Watatu hao wakiwemo ndugu wawili pamoja na shemeji yao walikuwa wanaelekea katika sherehe za kufuzu kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Masaai Mara mjini Narok, ambapo basi la Easy Coach likagongana na matatu moja. Katika mahafala hayo ya chuo hicho, wahitimu zaidi ya 1200 walitunukiwa vyeti na shahada mbalimbali. Katika chuo kikuu cha Nairobi, sherehe hiyo ambayo ni ya 56 ya chuo hicho ilikuwa na zaidi ya wahitimu 8,500 waliokabidhiwa shahada na stashahada mbalimbali. Mgeni mashuhuri akiwa waziri wa elimu Fred Matiang'i, ambaye alisema kwamba serikali sasa inafanya kila juhudi kuimarisha ubora wa elimu nchini, haswa katika sekta ya elimu ya chuo kikuu.
The government has now shifted the focus of higher education to ensure that we check the unscientific and unplanned growth of our higher education sector.
Fathma Weso, Nipashe Wikendi.